Tupo kwenye dunia ambayo mtu akifanikiwa basi watu wengi huhoji chanzo cha mafanikio ya huyo mtu. Na mtu akiwa maskini huwezi kusikia hata mtu mmoja anahoji chanzo cha umaskini wa mtu. Sasa itokee mtu afanikiwe alafu let's say mmoja kati ya wale family members akafariki. Hapo ndo mambo yanapoanzaga kuwa magumu zaidi kwa huyo mtu ambaye amefanikiwa. Utakuta watu wanaanza kusema oh, kamtoa mtu kafara na vitu vingine kama hivyo. Hasa hasa kimtaani mtaani, kwa wale ambao wanaishi kwenye familia au kwenye mitaa ya Kiswahili Swahili huwa kuna hayo mambo sana. Sasa nadhani watu wengi mnamfahamu Munalove. Muna bana alishawahi kuwa na mtoto ambaye mimi nilikuwa naona anampenda sana. Alimpata na mtangazaji wa kipindi hicho alikuwa East Africa, akaja kuwa Klaus, namzungumzia Custom, my brother. Ni rafiki yangu, ni kaka yangu. Lakini huyo mtoto bahati mbaya akafariki dunia. Sasa hapo maneno yakawa mengi sana. Kuna baadhi ya watu hasa hasa mitandaoni kama unazunguka, wakaanza kusema huu mara akamtoa kafara ili apate utajiri na vitu vingine kama hivyo. Imagine mtu ana maumivu ya kumpoteza mtoto, alafu watu wanamuongezea maumivu mengine ya kumwambia amemtoa huyo mtoto kafara. So Muna alipitia wakati mgumu sana, eh? Na Mungu kambariki akapata mtoto mwingine hivi karibuni alimpata mtoto mwingine. Kama ulikuwa hujui, inabidi ulijue hilo. Na alimuita jina, akamuita Testimony, yani ushuhuda in Swahili, right? According to Muna anasema kwamba alimuita hilo jina ili mtoto akikua basi aweze kumtumikia Mungu. As you know, Muna ni Mkristo, so akikua aweze kulitukuza jina la Yesu Kristo na amtumikie Mungu. Ndo sababu ya yeye kumuita hilo jina. Sasa huenda hali ya kiafya ya huyu mtoto kidogo inawezekana haiko sawa, na kuna baadhi ya watu wamekwishaanzisha maneno hayo kwamba huenda anataka kumtoa na huyo mtoto kafara. Kuna comments takusomea hapa. Na Muna inaonekana hayuko kwenye hali ambayo ni sawa, yuko kwenye hali mbaya sana. Kwanza anawaza huenda anaweza kumpoteza mtoto wake, pengine kutokana na maradhi ambayo yanamsumbua mtoto wake. Na kingine anachowaza ni watu ambao wanadai kwamba anataka kumtoa huyo mtoto kafara. It means akifariki, kitokea akifariki basi ataandamwa zaidi, ataambiwa kwamba huenda amemtoa huyo mtoto kafara, taarifa ambazo au maneno ambayo according to Muna sio ya kweli kwa upande wake. Hii ni posti ya kwanza ambayo Muna ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaandika: Yesu, kama binadamu sijakamilika na moyo wa uchungu, usiruhusu chochote kinikute, nitakata tamaa na imani, nitashindwa kukuamini tena. Ili ni wewe pekee Yesu utaamua kuniokoa, nikutumikie milele au kunitupa kwenye moto na mishale ya wanadamu. Bado na kuamini, nahitaji huruma yako. Kwa hapa anasema kwamba Yesu ndo ana uwezo wa kumuokoa kwenye hili ili amtumikie milele, au Yesu ndo ana uwezo wa kumtupa kwenye moto na mishale ya wanadamu. Mishale ya wanadamu ambayo anaizungumzia hapa Muna ni maneno hayo ya kuambiwa kwamba pengine likitokea kwamba akafariki huyu mtoto ataambiwa amemtoa kafara kama ambavyo aliambiwa kwa yule wa kwanza. Anamzungumzia Patrick. Then kuna hii posti nyingine akaposti akaandika, aliposti mmoja kati ya watu ambao walimwambia hizo mambo. Naomba nikusomee ujumbe wa huyu dada. Alimwambia kwamba pesa za ghafla za shortcut, ndo inaonekana ujumbe ulianzia juu, lakini yeye alivyo screenshot inaonesha imeanzia hapa kwamba pesa za ghafla za shortcut, ndo maana huyo mtoto ameanza kumposti kama unampenda, kumbe una jambo lako. Da, huyu malaika utamuua kwa mateso sana. Kama Patrick analia hadi mtu unasikia maumivu yake. Wananchi sasa hivi hawezi kumwazia mabaya huyo malaika, ila akifa ndio utajua hasira za watu, watakusema mabaya kwamba umemtoa kafara. Watu wazima Mwenye hekima zao wamekaa pembeni, wanaangalia mchezo au maigizo yako. Najua ujumbe utakuumiza, ila naomba unisamehe sana. Please mrudie Mungu kweli, nakubali kuwa maskini kama Dickson na utaanza upya vizuri kwa sababu ya support kwa watu wako, kwa sababu ya support kwa watu na kwa Mungu. So huyu it's like anasubiria lolote litokee, alafu haya maneno yake yaonekane kama yana ukweli. That's why Muna analia hapa kwamba Yesu amuokoe huyu mtoto aishi. Then Muna akaandika, Yesu kwa Patrick imetosha kipimo cha imani. Huyu Mungu niachie nionee huruma, nimemaliza maneno yote, nasikia uchungu mkali sana. Fikiria hawa watesi wangu wanavyosubiri kunicheka. Then kwenye caption akaandika, hii slide ya pili, Yesu, Yesu nitazame kwa huruma yako. Kabla sijapata mimba nilikuomba ukinipa mtoto tena nitamuita Testimony na atakutumikia, atakutangaza duniani kote, tutajivunia wewe. Sasa mbona yale nilinayoyafanya tuliyokubaliana najitahidi kumweka kwenye makubaliano. Wewe unajua maisha yake. Angalia watesi wanavyonisubiri yatimie, wanicheke na kunipa majina ambayo sistahili. Yesu, naumia. Tazama huyu mwingine ameshaniita jina ambalo sistahili mbele zako. Nitendee Yesu, nakubali majaribu yote, lakini hili lisitokee lolote. Sitamani kukuacha, nimeona mengi makuu umenitendea. Hili sitaki hata kusikia. Mfanye Testimony akawe ushuhuda wako wa kweli. Hii slide ya pili nikisoma natamani kufa. Yesu nihurumie. Tazama watesi wangu, tazama hizi fimbo, tazama wanaosubiri kusikia wanachotamani. Yesu, nikumbuke hata kwa sadaka zangu na kujitoa kwa watu wako. Najiona kukata tamaa na kuchanganyikiwa, niokoe mimi jamani, nisaidie maombi. Du, I say. So kuna namna anapitia wakati mgumu. Cha kwanza huenda mtoto wake hayupo kwenye hali nzuri ya kiafya na anaogopa pengine likitokea la kitokea, I mean likitokea la kutokea, basi kuna baadhi ya watu wamekwisha andaa maneno ya kumwambia kwamba amemtoa maniajini gani huko, right? Sasa nataka kusoma maoni ya watu wawili watatu uone namna gani ambavyo wamereact kuhusiana na hizo posti za Muna Love. Naomba nisome comment moja tu ya Wolper. Huyu ni msanii mwenzake, alimwambia kwamba namlaani aliyemaanisha watu, aliyeaminisha watu wewe umeua uzao wa tumbo lako uliyebeba kwa mateso ya miezi 9. Ifike mahali watu mwache hizi mambo, kafara mnaijua nyie. Sasa huyu Muna ana hela gani ya kusingiziwa kafara? Muna, hebu usisome hivi vitu, kwani huwezi bila kusoma. Usisome, acha wanaokuamini wakuamini na wasiokuamini basi waendelee kuamini. Ni ujumbe wa Wolper Stylish kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea kwa Muna Love. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mr. MIDDLE middlesimba, na majina yangu. Bye bye till the next time.